Pale. Tarehe ya leo kuna msikilizaji ananikumbusha hapa kwamba ikiwa ulikuwa umepanga ama unapanga kupata mtoto 2017, anasema leo ndio siku ya mwisho ukizingatia hesabu ya mimba. Kwa hivyo jamani, na hizi wananchi
Amepiga mahesabu.
ashapiga hesabu.
Eh?
Hebu tuko March, March imeanza.
Mm. Yes.
Kwa hivyo ni March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, no, 9 months.
April, May, June, July, August, September, October, November. Mm.
Ah, by the way, ako right, eh?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo tafadhali mikakati kama ulikuwa umepanga kupata mimba, siku ya makataa ni leo. Kwa hivyo do
Do your best.
the necessary kulingana na huyo msikilizaji.
Hey.
Msikilizaji mwingine anasema anatafuta mwanamke maeneo ya Ikolomani Kakamega, eti kwa sababu amepata gold.
Hey.
Hey, hey, Ikolomani ati ni worth how many billions?
Uliona hiyo habari? Hey. Around billion, yes.
175 billion.
Wanaangalia in fact wanasema huenda ikakuwa ni gold ama diamond, na wanasema kama ni gold is the best gold in the world.
Hata si million, billion.
Sasa sijui kutakuwaje.
Wololo. Wewe ukununua shamba huko?
Ikolomani, papai nilichelewako.
Hey.
I am regretting.
Si utafute bibi huko.
Ai, hapana bwana.
Kama huyu jamaa.
Nesa uhawa. Baba watoto atanimaliza. Kiti. Hey.
Sasa unajua lazima tufanye urafiki na watu wa Ikolomani jamani.
Ai.
Ile pesa itatoka pale, lakini naambiwa hao wazungu pia watu wanafaa kuwachunguza sana hao wazungu.
Ai. Eh. Yes.
Nasikia wanatoa vitu hapo, lakini waambii watu wametoa nini.
Na wanakuambia usikaribie.
Na hakuna mtu anakaribia hapo.
Yes.
Hata mwenye shamba naambiwa ati akaribia hapo.
Asikaribie.
Ah, jamani, hiyo nao itakuwa ni kesi nyingine kwa sababu kama gold imepatikana chini ya kitanda yangu, kwa sababu wanachimba mpaka huko chini, mpaka kwa nyumba yako, nafaa kujua hii ni gold kiasi gani ndio nikuwe na mgao wangu, kwa sababu huenda wanachukua nyingi alafu wanagawa kidogo, wanasema tumepata tu ya 175 billion na labda ni 1 trillion.
Yes. Exactly. Yes. Exactly. Can you imagine? Hapo ndio nafikiri serikali inafaa kuingilia kuprotect its own citizen. Kwa sababu kitu kama unajua that thing can change the whole of this country. Leave alone hata Ikolomani. Because that is gold, my friend. And it is diamond too. You know, we only see diamond from South Africa. Now imagine.
Ikolomani. Kwa hivyo watu wa Ikolomani, pongezi sana kwa hii gold ambayo inasemekana imepatikana kule worth 175 billion.
Hey.
Hiyo ni ile imesemwa, labda ni nyingi kushinda hiyo. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, na kama kuna shamba kidogo mtugawie hata sisi hapo.
Na kama kuna diamond, it's a change over kabisa. Kwa sababu, do you know diamond is more expensive than gold?
Serious.
Diamonds are forever. Unajua Botswana what happened? Kwa nini Botswana inajitegemea kimaisha? Botswana in fact it's first world country for your information. Wabua walipotoka, waliona Botswana haifai, wakaiacha hivyo. Just a few years after, they found out that they are the best diamond in the world. And that's why economy yao iko very juu. Unajua Wakenya wengi sana wanafanya kazi Botswana kwa sababu ya hiyo uchumi. Hiyo diamond inasaidia kila Botswana. Kwa hivyo unapata kwamba anafaidi. I hope it will benefit watu wa Ikolomani.
Hata ingawa kuna jamaa mmoja tayari anaandika SMS hapa ati kuanzia leo Kakamega sio Kenya. Kwani mnataka kujiondoa jamani? Baada ya kupata goli mnataka kujiondoa? Hey. Haya, watu wa Ikolomani pongezi sana.